Yeye ni baba wa uongo, kila anachokisema ni uongo, kwa sababu ukweli haumo ndani yake. Kinyume chake, Mungu hana uongo, hana chembe cha uongo. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu hana uongo wowote. Wakati mwanadamu ambaye ana akili zake anachagua kusema uongo, maana yake kama Biblia inavyosema, anachagua kutenda sawasawa na baba wa uongo. Hatutakiwi kufanya mapenzi ya shetani, kwa sababu mapenzi ya shetani ni uongo, kwa sababu ndani mwa shetani kuna uongo tu, hakuna ukweli. Yesu anasema tufanye mapenzi yake. Ndani ya Yesu hamna uongo hata kidogo. Unaposema uongo, unafuata mapenzi ya shetani, lakini tunatakiwa kufuata mapenzi ya Yesu ambayo ndani mwake uongo hamna hata chembe. Mungu atusaidie. Yaani Mungu atusaidie kuelewa neno la Mungu na kuelewa kwamba tunatakiwa kufuata Yesu. Tunatakiwa kusema ukweli kila wakati. Na kabla, ili tujifunze kabisa kusema ukweli, tufunge milango ya uongo. Na milango ya uongo, tumeona mlango mkubwa ni woga. Hatuwezi kuogopa sisi, kwa sababu mimi sijui tunachokiogopa. Mtu mwingine anakuambia, oh, nilikuwa nimejaribiwa kweli, nimejaribiwa, nimefika mahala nimesema uongo kidogo ili niweze kutoka. Si kweli. Shetani amekushinda. Kwa sababu Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13 unasema hivi, 10:13. Kwa yule anayodai kwamba Mungu atamuelewa kweli, kwa kuwa alikuwa amejaribiwa kupita kiasi, alikuwa hana njia nyingine. Wakorintho 10 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: kwa hiyo nimeanzia kwa mstari wa 12. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama, angalia asianguke. Hapa ni tahadhari, kwa sababu unaweza ukafikiri kweli unasimama, lakini angalia usianguke. Dhambi hii ya uongo imewaangusha wengi waliokuwa wamejidhania wanasimama, kwa sababu inakuja na hila, inakuja na ujanja. Usipo kabisa kuwa macho utaanguka. Mstari sasa wa 13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kufanya nini? Kustahimili. Hakuna jaribu lililowatokea ambayo silo la kawaida. Kwa hiyo huwezi kusema nimesema uongo kwa sababu nilikuwa nimetingwa na jaribu. Jaribu lolote linalotupata Mungu analijua na ni la kawaida, na pamoja na jaribu Mungu ataandaa mlango wa kutokea. Kwa hiyo tusijipe moyo, tusitafute sababu ya kusema uongo. Uongo ni mbaya, uongo ni mbaya kabisa. Uongo